Queen Darleen na yeye kwa upande wake ameweza kufunguka kuhusiana na bibie Zari kuweza kuwasili nchini hapa Tanzania. Bibie huyu ameweza kusema kwamba kama Watanzania hamjui kitu, asilimia nyingi watu wanapenda kutrendi. Na kitu ambacho alichoweza kukifanya bibie Queen Darleen ni kufunguka tu na kusema kwamba huyu Zari amekuja nchini kwa makusudio yake maalumu kabisa na sivyo hivyo ambavyo mlivyoweza kumdhania nyinyi kwamba ameweza kuwasili Dodoma ili aweze kuwasaidia watoto ambao wanaishi mazingira magumu na hao ambao wazazi. Kitu ambacho kilichoweza kumleta nchini Tanzania ni baada ya hili sakata la Diamond Platnumz pamoja na Zuhura, yeye kusikia kuwa hawa watu wawili wameweza kufunga ndoa, na hiyo ndio sababu kubwa ya yeye kuweza kutua nchini hapa. Kama hamwamini basi mjue kwamba mimi nipo hapa nimekaa, najua ipo siku mtakuja tena mkanihoji kuhusu hili hili swala. Ila yeye binafsi amesema kwamba akishatoka Dodoma ataelekea jijini Nairobi na atarudi Dar es Salaam. Basi mtaona vioja ambavyo vitakavyoweza kutokea baada tu bibi yule kutua nchini Tanzania. Kitu ambacho msichokijua ni kwamba bibi Zari bado ana mapenzi ya dhati sana kwa bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Ipo siri kubwa ambayo Watanzania hamuwezi kuifahamu, ni sababu gani hawa watu wawili waliweza kuachana. Na kingine ni kwamba Diamond Platnumz hawezi kutulia na Zuchu mwaka huu ukaisha, kwa sababu tunamjua kaka yetu vizuri na sisi binafsi tunazijua siri za familia. Hivyo bibi huyu ni kama tu anachezewa, labda kuwe na mabadiliko ya kifamilia, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba Diamond Platnumz hawezi kumuoa bibi Zuhura wala kuweza kuishi naye kwa miaka mingi. Asilimia nyingi ya watu wanasema kwamba Diamond leo anakuwa na mwanamke huyu, kesho huyu. Si kwamba anapenda jamani, ila ni uhalisia ule ambao anatakiwa kuishi yeye kama msanii. Lakini tunawakumbusha bibi huyu Zari amekuja nchini Tanzania kwa ujio mwingineo tofauti na sio ujio huu ambao nyie mnaojua, kama yeye alivyoweza kuwakilisha kwamba amekuja kuwasaidia wazazi, lakini uhalisia si wa hivyo. Bwana, hayo ndo mambo ambayo aliweza kufunguka bibie huyu Queen Darleen. Wengi waliweza kumnanga na kumwambia huo ni wivu tu ambao umeweza kujitengenezea wewe na familia ya Diamond Platnumz. Na kuna wengine wamesema kwamba hujui chochote wewe, ukae kwa kutulia, kwa sababu wewe si mwana wa familia wa Diamond Platnumz, walishaweza kukutema toka kitambo kutokana na tabia yako hiyo mbovu. Na kuna wengi wameweza kufunguka na kusema kwamba Queen Darleen ni mtu ambaye mara zote huwa anaongea ukweli. Huenda hili jambo likawa la kweli, kwa sababu huyu bwana ni mfukunyuku sana wa familia. Tuliona hapo mwanzo aliweza kufunguka kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz, lakini wengi hatukuweza kumtilia manani, na leo hii ndo kama hivyo tunavyoweza kuona huko mitandaoni. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na hii kauli ambayo aliweza kufunguka nayo bibie Queen Darleen, lakini mimi sina la ziada kwenye hili. Wacha nikutakie siku njema na kazi njema, tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.